Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na mastaa mbalimbali wa Bongo Flava, na mbele yangu kama unavyojua tuko backstage Fiesta, Tigo Fiesta Dar es Salaam, na leo Rich Mavoko, nadhani itakuwa ni show yako kubwa ya kwanza Dar es Salaam baada ya mambo mengine ku move on sasa hivi.
Kumove on ndo nini bwana? Niko kwa sababu ya Fiesta bro. Yeah.
Okay. Yani show kubwa ya kwanza baada ya mikasa, yani baada ya project zako binafsi kama Kid Millionaire.
Aya, Dar es Salaam muda mrefu kweli kweli sijafanya show. Yeah. Hii ndio show yangu ya kwanza da. Kwa mwaka huu, yeah.
Unazungumzaje show yako kwanza ya leo, umejipangaje Rich Mavoko? Kwa sababu tukiongelea Rich Mavoko yule watoka zamani, alikuwa Rich Mavoko ambaye ana madansa wengi, ana nini ana nini, mbwembwe nyingi, viuno vya kutosha.
Sijawahi kuwa nafanya viuno, sijawahi kuwa na mbwembwe. Mimi nakuja kufanya show sio, yeah? Nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri, niko na timu yangu nzima. Tuko sawa. Yeah. Hatuna shida.
Kabisa.
Kabisa, yeah.
Okay. Una project kama tatu mbili hivi sasa hivi ukiwa kwenye lebo yako binafsi, safari mpya ya mziki ambao kujitegemea kama mwenyewe kama mwenyewe. Unaizungumzaje safari kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ulipofikia
Mimi nikizungumzia safari yangu, mimi safari yangu ya muziki haijaanza jana wala juzi.
ukiwa kwenye record label yako binafsi?
Naona ni mambo yale yale tu, hamna kitu ambacho kitakuwa tofauti. So far niko sawa, tunaendelea kupush vitu vyetu kama unavyoona. So kikubwa ni support ya watu kama nyinyi blogs na media kubwa kubwa zote ndio kinachotakiwa. Lakini tuko sawa, tunapush vitu vyetu, tuko vizuri tu. Hamna chochote kibaya, yeah.
Ngoma zako tatu zote zilizotoka na upepo unauonaje kwenye hizi ngoma mpaka sasa hivi, hali ilivyo, mapokezi, mashabiki wanavyo?
Naona uko sawa kwa sababu mwisho wa siku inabidi watu wasikilize muziki. Hakuna haja ya kuongea sana. Na mimi nakataa kabisa kuongea ongea sana kwa sababu sidhani kama ni kazi yangu, mimi kazi yangu kuimba, yeah. So mimi naona upepo uko sawa na watu wacha wasikilize muziki. So kwa sababu uzuri tuna project nyingi, tuongee kidogo kama mwisho wa mwaka, mwakani mwisho wa mwaka tuongee. Interview kama hii afu niulize hivi.
Yeah.
Nafikiri tutapata jibu zuri. Yeah, outcome ya vitu vyote tutapata kwa muda. So, yeah.
Kabisa kabisa. Okay. Tukizungumzia lebo yako hii Billionaire Kids, najua labda ilikuwa ni plan ya muda mrefu sana, mpaka sasa hivi umeweza kufikia, unaona lebo yako sasa hivi, na plani zikoje kwenye lebo yako kwa ujumla kama Rich Mavoko, kuna plani za kusaini wasanii na mambo mengine mengi?
Mi sio mtu wa kusema vitu vyangu vingi kama unavyonijua na kama vitu ambavyo watu wengi wanavyonijua. Sio mtu wa kuviweka vitu vyangu sana mbele kusema eti nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuwa nadanganya. Eh? Nachokifanya ni kuupa nafasi mziki zaidi kuliko manjegeka manjegeka, mambwembwe mbwembwe. So ndo kitu ambacho tutachokifanya sisi au mimi ni kuupa nafasi mziki zaidi. So watu tu wasubiri project baada ya project. Siwezi kuongea sana.
Lifestyle yako by the way imebadilika kidogo.
Kwaje?
Sasa hivi kama unavyozungumza hivi umekuwa ni mtu ambaye unajihami sana, kwa maana kwamba hata kwenye mazungumzo kama unaona hivi sio yule mtu Rich Mavoko wa kufunguka, wa kujiexpress zaidi. Sasa hivi nini umejifunza na kwa nini umekuwa hivi sasa?
Hamna, mbona mimi najielezea? Unaniuliza na nafunguka naongea. So nafikiri ni wewe tu unavyonichukulia. Na lifestyle kubadilika, mimi nimekuwa niko vile vile tu. Sio ni kitu ambacho nimebadilika. Sema ni vile watu wananichukulia tu mkimya, sio mwongeaji sana hivyo ya.
Unadhani labda kuna baadhi ya vitu ambavyo umevipitia kwenye muziki wako vinakufanya kuwa hivyo ulivyo?
Sijawahi kufikiria kwamba nimepitia kitu fulani ndio unanifanya nakuwa labda siwezi kuongea sana. Na. Hii mimi ni uka yangu, siwezi kuwa naongea sana.
Nataka tuzungumzie kidogo yaliyopita, ingawa sio kiundani kwa sababu hatuwezi kuzungumzia majina ya watu sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wewe sasa tunamzungumzia kama Billionaire Kid sasa hivi. Unahisi ulikotokea sasa WCB na yaliyopita yamekujenga, yamekubomoa ama yamekurudisha nyuma?
Mimi nafikiri kila kitu kinatokea kwa sababu, eh? Na kunaga bahati mbaya kwenye maisha. Nakupa mfano mmoja, kunaga bahati mbaya kwenye maisha kwamba vitu vyote vilivyotokea vilikuwa lazima vitokee tu. Sawa, eh? So mi sipendi sana kuviongelea kwa sababu nahisi sisi wote ni kati ya watu ambao tunapigania industry ifike sehemu, si ndio? Tunajaribu kufanya vitu, tunajaribu kuimba hivi, tufanye hivi na hivi na hivi. Si vijana, watu wasichukulie sana hii personal, hii ni biashara. So wengine anafikia kipindi anaanza anakutukana hajui chochote.
Bro, mimi ni kati ya vijana ambao wanapigania changu na watu wote ambao wanapigania chao. Kuna wanga wanawazuia, sijui unanielewa. Mtu yoyote mpiganaji kwenye maisha yake, kuna michongo watu wanakuzuia na kuzuia. Ndo mimi kati ya vijana hao ambao siwezi kuvunjika moyo kwa sababu kupigania changu. Kuzuiliwa kupo, changamoto zipo, sisi ni vijana. So cha kuweza kusema ni kwamba tuendelee tu kupiga mziki. Hatuwezi kuwa tunataka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Huwezi kuzuia watu wengi, huwezi kugombana na yule, huwezi kugombana na yule. Tuungane, tufanye vitu vizuri, tufanye vitu vikubwa. Yeah.
Tayari?